Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du. Kama kawaida, kabla kuanza darasa huombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haswa kuna watu ambao kwamba ni wagonjwa, kuna watu wana matatizo. Ndugu zangu, mwanadamu akipatikana na misukosuko kidogo hujua kwamba hakuna ila ni kurudi kwa nani? Kwa Allah. Raha waambiwa mwenye akili ni yule ambaye yuarudi kabla hajarudishwa. Wewe mwenyewe ukarudi kabla hujaregeshwa, ukajiweka karibu na yeye, ukajipendekeza kwake yeye, ukajifanya rafiki na yeye, alhamdulillah. Ndio kwa sisi siku zote tupenda tuombeane Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taaraf ila Allahi fi rakhai ya'rifuka fi shidda. Mtume asema jitambulishe kwa Mwenyezi Mungu wakati mzima, huna lolote, huna chochote, wewe jitambulishe kwa Mwenyezi Mungu. Atakujua wakati ukiwa na matatizo, atakuwa huyu tumeshamjua, huyu alikuwa rafiki yetu, huyu alikuwa sahibu yetu, huyu alikuwa mwenzetu, huyu alikuwa kwa sauti yake tumeizoea kwetu sisi. Usingojee mpaka matatizo yamekukumba ndio sasa Mungu, Mungu, Mola, sauti mpya hii sasa. Lakini wewe sauti imeshazoelewa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atutakabalie kila mema tuyafanyayo, na maovu tuliyoyafanya Mwenyezi Mungu atufutie na atusamehe, atujalie ni katika waja wale ambao kwamba wamezithamini hii miezi mitukufu na miezi mitakatifu. Kila amali ya kutuweka karibu na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke nayo, na kila matendo na amali ya kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke mbali nayo. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondoshee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu atengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wagonjwa waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhambi, tufe hatuna deni la mtu, tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tulizungumzia hadithi, tulifasiri hadithi ya ilosema kwamba Mwenyezi Mungu ameharamisha dhulma, kwamba dhulma ni haramu, na tukazungumza dhulma ni kuweka kitu chochote sehemu sio yake yaitwa ni dhulma. Chochote ukakiweka sehemu sio yake, hii ni dhulma. Lakini hizi dhulma ziko aina tofauti tofauti, ziko aina nyingi. Na katika jambo la ajabu ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe hadhulumu kabisa. Inna Allaha la yadhlimu mithqala dharratin, inna Allaha la yadhlimu an-nasa shay'a, hadhulumu kabisa. Wama rabbuka bidhallamin lil'abid. Na akajalia anayedhulumu Mwenyezi Mungu humpa time, hampatilizi tu hapo kwa hapo. Ingawa katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema katika adhabu ambazo kwamba Mwenyezi Mungu huzifanyia haraka kuzipatiliza hapa duniani na kesho akhera ni adhabu mbili, ni uquq na albaqi, yani kuwakosea wazazi na kudhulumu. Hizi adhabu hizi ni adhabu mbaya sana, na leo hakuna kitu yani luqmatun saigha, tonge rahisi kulila mtu kama kumdhulumu mtu. Leo hakuna kitu rahisi kama mtu kudhulumu mwenzake. Yani tumekiona kitu chepesi sana, mtu kula mali ya watu, Mtu kula haki ya watu, mtu kubainisha, kubadilisha title deed za watu, kubadilisha sign, kubadilisha sijui beacon, kimekuwa kitu rahisi sana sana sana. Sijui ni kwamba vile hatujapata habari ya wale waliodhulumu kichapo anachokipata amekisikia namna gani. Jamanini, haimaanishi ukipita makaburini ukasikia kumetulia ni kwamba waliomo ndani wanastarehe. La, la, wallah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema, laula an tatadafanu, lao sikuogopa kwamba hamtozikana, lao mimi siogopi kwamba nyinyi hamtozikana, basi la urikum adhab alqabri, ningewaonesha watu wanakula kichapo namna gani kaburini. Lakini naogopa nikiwaonesha hakuna atakaye kumpeleka mzazi wake wala rafiki yake wala mumewe wala mkewe kaburini tena. Lakini kule kaburini yake kuna zinganga sana. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, inna Allaha la yumli lidhalimi, Mwenyezi Mungu yuwampa time, muda huyo anayedhulumu, yani humpa nafasi, pengine atarudi, pengine hata idha akhadhahu lam yuflitu, anapomshika sasa, wewe umedhulumu, Mungu anakupa time upate regeshe ile dhulma, wewe huregeshi, basi Mungu akikushika lam yuflituhu, hashopoki. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasoma aya, wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya dhalima inna akhdhuha alimun shadid. Subhanallah, subhanallah. Akishakushika lam yuflituhu, hashopoki, haiwezi kushopoka kabisa. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja aliwauliza maswahaba, atadruna manil muflis, mwamjua muflis nyinyi? Kizungu itwaje yule mtu ambaye kwamba adaiwa mpaka benki ikatangaza ha? Bankrupt, sio bankrupt, yani mtu amedaiwa kopesi zake, sisi Waswahili unena bankrupt huyo. Sasa Mtume awauliza, mwamjua mtu huyo alofilisika? Taban, kawaida ukinena jambo kwa jamii watu tukwa tafsiri leo wanaoielewa wao ile jamii, ndio kwenye jamii ukazungumza, mwamjua bankrupt? Akasema tumjua. Ni upi? Ni yule ambaye kwamba benki ya mdai. Kwenu nyinyi ni huyo. Asikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Qalu almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Muflis kwetu sisi ni yule ambaye hana kitu tena, hana chochote, hata akitaka kuuza adaiwa na hana kitu. Maana yake angalau una saa utatoa saa, una pete utatoa pete, una sijui nini utatoa. Hey, adaiwa na hana kitu sasa cha kukomboa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, almuflisu min ummati, muflis katika ummati wangu ni upi? Man yati yaum alqiyama, ni yule atakuja siku ya kiyama. Sikiliza vizuri, maanake sisi tukizungumzia masala huchukua kwamba ni wale watu wa maskani, ni wale panga panga wale. Sikiza Mtume anavyoeleza, muflis ni mtu gani? Man yati yaum alqiyama min ummati, ni yule atakuja kiyama katika ummati wangu. Bisalatin, ana swala nyingi meziswali, yani ni mtu hakosi swala huyo, ni mtu hakosi kani msikitini. Wa zakatin, na mtu mashallah ikiwa tajiri alikuwa hakosi kutoa zaka, basi si basi. Wasiyamin, hakosi na kufunga na suna. Kwenye hadithi ukiona yusalli ni kuswali swala za sunna na yasumu ni somu za sunna, haisi faradhi. Faradhi kila mmoja hufanya. Huyu hakosi dhuha, qiyamul layli, kablia, baadia, mashaallah. Sasa mtu kiwa swali sunna faradhi si bila shaka, kiwa mtu funga sunna, funga Jumatatu na Alhamisi, Ramadhani hakina shaka. Lakini sasa ubaya wake ni hunu, wayati waqad shatama hadha, Iwaje siku ya Kiyama, mashallah, swala tele, lakini aliwahi kumtukana fulani, aliwahi kumvunjia fulani, aliwahi kumtukana fulani, aliwahi kumfedhehi fulani. Kama kuna wengine nimeona katika TikTok, yeye humuoni, ukimuona jua amekuja kuposti, kisha alivyokuwa na jeuri huyu anayefanya kazi hii atakuja, jamanini, astaghfirullah, mnamuogopa Mwenyezi Mungu, si sawa, si haki, lakini hii ya leo asiiachi. Mungu atanisamehe. Mungu hakusamehe, atakuchoma kisawa sawa. Wamfedhehi mwenzako kwa kusema Mungu hakutakusamehe, kisha anasema jamanini, nilikuwa sitaki, nilikuwa nishatubia, lakini hii ilotokea sasa ni too much. Yaani wewe huna hata darasa moja umewahi kuposti. Wewe postio ni upumbavu na upuzi na ushenzi tu. Hii ni ishara gani ya kutuonesha wewe ni nani? Wajua Waarabu wana msemo mmoja tamu, kullu ina'in bima fihi yandhahu, kila chombo humwaga yaliyomo ndani. Chombo kikitiwa asali kitatoa nini? Asali. Chombo kikitiwa mavi kitatoa nini? Mavi. Sasa wewe huna posti hata moja ya kul huwallahu wala inna atainaka. Posti zako zote za uchafu tu, fulani mefumaniwa, fulani mefedhehewa, fulani. Hii ni dalili ya kuonesha wewe ni nani? Huna posti ya kheri hata moja, posti za uchafu tu, kwamba wewe ni mtu wa machafu. Sasa angalia, usighurike kwamba wewe ulikitoa sana darasa, usighurike ulikisomesha sana watu wanafunzi, usighurike ulikisikiliza watu Qur'ani, usighurike kuwa ndio ulikuwa jaji katika musabaka wa Qur'ani. Mtume swalla sallam asema kuna watu watakuja siku ya Kiyama ni muflis. Kivipi ya Rasulullah? Asema wana swala nyingi, wana swaumu nyingi, wana zaka nyingi, wana hija nyingi, lakini tatizo aliwahi kumtukana mtu, akawahi kumsingizia mtu ana tabia fulani, ule mwangalie vile vile jeuri ule. Wa akala mala hadha, aliwahi kula cha huyu. Usikia? Wasafaka dama hadha, aliwahi kumwaga damu ya huyu, aliwahi kugombanisha. Subhanallah. Wa dharaba hadha, aliwahi kumpiga huyu siku moja. Fayuta hadha min hasanati. Manake atakuja mtu aseme ya Rabbi, huyu siku moja alinitukana, sina lolote, sikumfanya lolote. Alikutukana eh? Haya bosi, ulimtukana. Haya, lile darasa lako lote la shibu mpe. Kazi ya bure. Yani chembecho Al-Hasan al-Basri asema kuna waja Mungu amejalia wafanye mema kwa ajili ya wenzao. Akaulizwa vipi? Yaani kuna watu Mungu amewajalia huteseka kwa kufanya mema, lakini miskini yale mema huwafanya wenzake. Si mathalan sisi hapa twalalamika, twasema twalipa ushuru, lakini ule ushuru huenda kwa watu wafaidikao nao ni watu fulani, si ndio? Tukua huu mfano. Afadhali wewe walipa ushuru lakini haukunufaishi wewe. Ubaya ni wewe uswali, ubaya ni wewe usome Qur'ani, ubaya ni wewe ufunge na thawabu ziende kwa mtu mwingine. Hiyo ni hatari zaidi. Ngaa hili la ushuru hatutaki sisi, lakini tumeshindwa nguvu. Lakini hili we mwenyewe wafanya. Ya Rabbi mimi waswali, ukimaliza kuswali swala ile wamsambazia mtu. Ukimaliza kusoma Qur'ani, Qur'ani ile umemsambazia mtu. Sasa hii ni hatari zaidi. Wakamuuliza kivipi? Asema mtu yusoma Qur'ani, mtu yuswali, mtu yufunga, kisha amtaje mwenzake kwa ubaya, thawabu zile zasambaziwa yeye. Leo kwenye simu si kuna kitu ankulia fuliza, sio? Mimi sijui hiyo, Mungu asinifijalie nikafikia huko. Wala usiogope, tueleze tu ile fuliza. Ukitia pesa direct zenda kwa Safaricom, si ndio? Ndo hii sasa. Ukimsengenya mtu automatic wewe astaghfirullah, ile astaghfirullah ile enda kwake. Tena mpaka ile astaghfirullah yenye kutakabaliwa. Cha ajabu Ni kuwa wewe ukifanya mema, si yale mema hutujwa tujwa, kuna mengine yalikuwa yanaria ria si ya sawa sawa. Yale mema, mema classic piwa yako safi, yameshatakabaliwa, hayo yendao kwa mwingine. Ni nini? Ulimsengenya, ulimvundia heshima, ulimtaja vibaya, ulimfedhehi. Subhanallah, subhanallah. Angalia Mtume asema ukatukuliwa mema. Sasa kuna wengine mbovu zaidi. Subhanallah. Si umeona ule mlevi? Mlevi mwingine nani? Mzinifu, au kwa lugha yetu tunenao Kiswahili, basha, shoga. Sawa? Alofanya mabaya nani? Alokwenda kufanya ile kazi ya ushoga, kazi ya ubasha, si ni yeye? Lakini wewe kwa kuwa hukumnasihi umemtangazia, yeye amefanya raha yake, dhambi ukapata wewe. Zile dhambi si alofanya ule mlevi, si amepiga mai naye, mekunwa mai akapita barabarani hapa, watu wote shenzi, liangalie jituga levi kama yeye hakuna. Yeye alikunwa yeye, dhambi tukapata sisi. La haula wala quwwata. Wewe, mimi na wewe nafasi yetu ni moja tu, ima twende tufanye nini? Tumnasihi bwana, sisi haipendezi mtu mzima wewe sasa kufanya mambo hayo, haipendezi. Au ingia mahala uswali muombe, bas one of them. Lakini watu wakati tulipopelekwa madrasa alikuwa hataki kwenda, mwangalie sasa, amekuwa hunwa shizi kweli kweli, huoga kwenye pombe huyo. Huyo hatoki Casablanca. Yeye amekunywa pombe, dhambi umezipata wewe. Subhanallah. Hakuna nafasi ya kutaja watu kwenye madhambi. Angalia hadithi ni sahihi, yasemaje? Fa in faniyat hasanatuhu, mema akiwa yule mtu madhambi yake yamekwisha, yule ulomtaja, yule uliokuwa ukimkejeli, yule uliokuwa ukimfedhehi, kabla qidha'i ma alayhi, hayajamalizika bado, ukhidha min khatayahu, zile dhambi alofanya yeye, alivuta bangi, akazini, akafanya hili, akafanya lile, dhambi zote alifanya yeye, hutukuliwa ukapewa wewe. Wewe hukunwa tembo maskini. Hukuwahi kunwa tembo, hukuwahi kuvuta licha ya bangi, hata sigara ya ACM hukuvuta, lakini bangi zote alizozivuta umepewa wewe. Kwa nini? Kwa sababu ulikimkejeli. Subhanallah. Wewe hukuwahi kuiba hata siku moja, lakini ulikimkejeli mwizi, ambaye yule hakuna mwivi kama yeye. Basi mema yako yamekwisha, dhambi za kujepa yeye umuzipata wewe. Subhanallah, hatari. Thumma turiha fi nar, miskini mwishowe ikawa ni kwa sababu akutiwa motoni. Sasa ndio hatari jamanini. Angalia mtu yadhulumu, mtu amefanya maasia, usimdhulumu wewe kwa kumtaja. Wewe nenda kamnasihi. Anayefanya mabaya, ima utampa haki yake kwa kumnasihi, ima utamkosesha ile haki umdhulumu. Lakini tujue hapa sasa nitakapokupaeleza hapa ndipo pabaya. Hey, subhanallah. Na kina fulani sikizani, msifunge mato hapa huko Ami Hamid, hapa ndipo pabaya. Sikiza hii hadithi. Fala tadhlimu au fala tadhalamu, musidhulumiane. Na katika jumla kudhulumiana ni kusaidiana katika kudhulumu. Mtume sallallahu alaihi wa sallam asema adh-dhalamatu wa a'wanuhum fi an-nar, mdhulum, anayedhulumu na wale wanayemsapoti wote motoni. Piga makofi, dhalimu amekuya. Dhalimu amekuya. Watu wengine naona raha kinasibishwa na dhalimu. Paka kufa sisi na nani, paka kufa mpaka motoni. Wewe kuwa na yetu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man daa li dhalimin bil baqai, mwenye kumwombea dhalim kwamba abakie apate tena, inshallah mwakani nawe utaipata tena wewe 2027 ndani na wewe mwenyewe ni dhalim. Ha? Ha? Wewe mwambie kama ni kheri Mungu akupe, lakini usimwambie inshallah nakuombea Mungu ajalie uendelee wewe. Simwombee dhalim. Sasa asema man daa li dhalimin bil baqai faqad ahabba an yusallah, huyo amependa Mungu afanywe aasiwe katika dunia. Sasa subiria wewe. Na imekuja katika baadhi ya riwaya, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia malaika anadi, aina adhalamatu wa ashya'u dhalama, wako wapi wale madhalimu na wale wafuasi? Ashya, Shia ni fuasi. Wa inna min shi'atihi la Ibrahim, katika wafuasi wake. Ukisikia huyu Shia manake ni mfuasi. Mfuasi wa nani? Mfuasi wa Imam Ali au madai, sio warongo, hawamfuati Imam Ali hata siku moja, kusema tu. Manake Imam Ali alimfuata Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar na Sayyidina Uthman, wenyewe mbona mumfuati? Naam. Almuhimu wataulizwa wako wapi wale wafuasi wao wenye kudhulumu. Usifuate fuate wenye kudhulumu dhulumu. Ai atba'ihim wa ansarihim, imma wafuasi au wenye kumnusuru au wenye kumsapoti. Angalia hatari, hata man laqa lahum dawa, hata mwenye kuwapa kalamu, pile kalamu tu, mimi nikasimamia kuprinti fulana, mimi nikasimamia sijui event sijui gani. Wajua hiyo dhalama hiyo nyote jora moja ukisaidia. Fayujmauna fi tabutin min hadid, watakusanywa katika tundu la chuma. Fayurma bihim fi jahannama, watupwe pamoja. Senyi msapota, senyi ndo mkisema sisi na wewe paka kufa, haya paka hakuna kufa, paka jahannam. Subhanallah. Na imekuja katika hadithi nyingine, man masha ma'a madhlumin yu'inuhu ala madhlamatihi, mwenye kutembea na mtu anajua huyu ni dhalim, huyu tukua ardhi za watu, huyu atukua mali ya watu, huyu nyakua haki za watu, huyu pokonya watu, huyu yani ajua alikana maarufu huyu kwa kudhulumu dhulumu, shapelekwa kotini mara ngapi? Thabata Allahu qadamaihi ala sirati. Hii ni man masha ma'a madhlumin yu'inuhu ala imma dhulumin, mwenye kwenda na yule alodhulumiwa akamsaidia. Hii nimefasiri kinyume mimi. Yaani wewe ukajua huyu amedhulumiwa, ukasimama na yeye kumsaidia ili aregeshewe kile alofanya nini, alodhulumiwa. Mwenyezi Mungu atajalia wewe siku ile ya sirati ukitembea usiteleze, nyayo zako zitakuwa thabiti. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'ani? Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati, kuthubuti maana pale kwenye sirati kuna watu watateleza. Wewe hutelezi. Kwa sababu gani? Ulimsaidia mtu amedhulumiwa. Sasa ya pili asema waman masha ma'a dhalimin, mwenye kwenda ule madhulumu alodhulumiwa, huyu ni anayedhulumu. Liyuinahu ala dhulmihi, kumsaidia. Ima wewe ndio umempa linki, bwana, kuna kiwanda pale hakijajulikana wenyewe nani, fanya fanya bwana, patiliza bwana. Ya Rab. Na si hilo tu, hata mirathi ya mzazi, ajua hii haki ya mzazi, wewe ukaifinyanga finyanga ukaifanya, mzee mimi aliniachia, mimi mzee alinipa, mimi mzee alinifanya, mimi mzee Mwenyezi Mungu, Mtume atuambia azallallahu qadamai, ataziteleza zile nyayo zake. Yauma tazulu fihi alaqdam.
Ala sirati yawma tadhalu ay tazlaqu fihi alaqdam. Ni muhimu kusaidia unayemjua amedhulumiwa na wewe unao uwezo msaidie. Unsur akhaka dhaliman au madhuluman. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema msaidie mwenzako, sawa yeye amedhulumu au amedhulumiwa. Masahaba akamwambia Rasulullah, huyu amedhulumiwa, tunajua kumsaidia, ngo mregeshe haki yake, lakini yule alodhulumu sasa kumsaidia ni vipi? Nasema kumkataza, kataza na ile dhulma, tafuta njia yote, mwambie bwana, si sawa bwana, si haki hivyo ufanyavyo, haitakiwi, ni hatari hivyo ufanyavyo. Lakini watu huogopa kuambia. Usimtukane tu mtu, lakini sema jamani, ni viongozi, muogopeni na Mwenyezi Mungu, msitukue haki za watu. Ehe, msione mambo yataishia hapa hapa, kuna na hisabu kesho. Kuna na wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku mtarudi kwa Mwenyezi Mungu. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha itatekelewa, yani kila mmoja atalipwa kile kile alichokifanya, hakuna kudhulumiwa. Ambie sawa ni kiongozi wa kaunti, sawa ni kiongozi wa mtaa, sawa ni kiongozi wa msikiti, sawa ni kiongozi wa nyumba, sawa ni kiongozi wa familia, sawa ni kiongozi wa mtu mwenyewe peke yake, yeye peke yake na wanawe, basi mwambie tu aogope. Siku moja kulitokea kisa wakati wa nafikiri ilikuwa ni wakati wa Hisham bin Abdul Malik. Hisham bin Abdul Malik huyo alikuwa ni mfalme, ni mtawala, ametawala. Wakaja watu kutoka mashamba kuja kuomba msaada kwa kiongozi huyu Hisham bin Abdul Malik. Sasa wakaja watu wa mashamba wale, katika walokuja alikuwa kuna kijana mmoja na miaka kama 16 hivi akiitwa Darwas bin Habib. Huyu Darwas bin Habib ni kijana Mwenyezi Mungu alikuwa amempa fasaha. Walipokuja akaambiwa mfalme, kuna watu wamekuja kutoka mashamba wataka kukuona wewe. Akamwambia waambie wapite. Wakapita. Walipopita yule Hisham bin Abdul Malik akaona wazee na kijana mdogo ameingia, kijana miaka 16 tu. Akamwambia yule mtu, yani mnahitaji wale security, sio wale mlangoni kwenye kushika mlango. Security. Wewe umekuwa atakaye kuingia uingia mpaka watoto wadogo au umekuwa waruhusu wakaingia hapa? Yani hakuna mpangilio wote. Ule kijana akamwambia, ya Amir al-Mu'minin, mimi kuingia kwako hakukupunguzia wewe cheo, lakini ni fakhri kwamba na mimi niliwahi kuingia kwenye mkutano wa nani? Wa kiongozi. Lakini haimaanishi akiingia kijana kiongozi atakuwa kijana. Ni fakhri ya yule kijana kuwa na yeye aliwahi kuingia kwenye mahala. Umenifahamu? Kwenye ile delegation iliyokwenda kwa mfalme na yeye akaingia. Yule mfalme akaona kwamba kwanza huyo kijana we si mchezo, ni kijana ajua namna kuzungumza. Bas akamwambia, kala udhkur ma tasha la umma lak, sema utakalo. Unaonyesha kama huna mama wewe, manake ujasiri ulo na wewe si mchezo. Akamwambia hawa wazee wanakuogopa wewe. Na hii saa nyingine hutokea akaja kiongozi hapa ima mujamala. Na mimi nishawahi kuona safari moja hapa Mombasa kulikuwa kuna mkutano, kuna chama kile kilitengenezwa kile kikiitwa nini, BBI, sio? Ni BBI ha? BBI. Kulikuja hicho chama cha BBI. Kikafanywa mkutano kule asi White Sand Water pale Mambaville, Wild Waters. Ulikuweko? Sasa kukaalikwa kule. Sasa wakachukua kila tabaka, ikawa katika mimi nikaitwa kama kiongozi wa dini. Sawa? Mimi nikaalikwa nende nikazungumze kama kiongozi wa dini, na ilikuwa siku ya Ijumaa. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Mimi nikawaambia jamanini, Mimi na khutba ya hapa ya Ijumaa, muhimu, dharura, sijui nini. Haya. Tulipokwenda kule magavana wote wa Coast walikuweko. Na kuna kiongozi mmoja aitwa Baba alikuwa amekuja. Sasa mimi wakati wa kuzungumza mimi Izudin wakati wa kuzungumza nilisema jamanini, sisi hatuna tatizo ya chama. Maana hiyo kutabadilishwa, kutakuja chama hichi, kuna chama hichi, chama hichi, chama hichi, chama hichi, chama hichi. Na ukiona watu hubadilisha chama kila siku kwamba hawajafikia katika malengo. Mwanadamu ataka malengo, hataki jina. Mwanadamu ataka malengo. Yaani wewe ukiwa utapewa pesa, utalipwa mshahara kwa jambo lolote, haijalishi. Muhimu wewe malengo yako upate maisha yako, si ndio? Mimi nikamwambia tatizo lenu nyinyi, tatizo lenu nyinyi, mwataka kufinika watu mato, mwambie hichi tafanya hichi. Mwanadamu hana mahitajio ile yale aliyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani. Angalia, Mungu alituumba sisi, sawa? Mungu si alituumba sisi, akataka sisi tumwabudu, lakini hakutaka tumwabudu for free, kwamba niabuduni tu. Mungu alikuwa aweza, mimi nimewaumba niabuduni tu. Alituambiaje? Faliabudu rabba hadhal albayt. Unalipo tufanyialo alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum. Nyi viongozi mkiwa na mambo haya mawili khalas, usiwe na haja leo BBI kesho CCI kesho. Watu watakusikiliza. Hakikisha watu mumewafikishia chakula. Chakula ni aina nyingi, chakula, madawa ni chakula, elimu ni chakula, manake tumbo lataka chakula, chakula chake ni hichi, sima na maharagwe na michele na fruti. Akili yataka chakula, chakula chake ni nini? Elimu, si ndio? Chakula cha akili ni nini? Elimu. Kadhalika mwili wataka chakula, chakula chake ni nini? Afia. Ukiwa huna afia kupatikane madawa. Kwa hiyo kitu cha kwanza, at'amahum min jui, hakikishani chakula kinapatikana kwa njia yoyote, hakuna anayekosa chakula. Yaani tukisema chakula, chakula hichi kama chakula, madawa, elimu, hivi vitu vitatu hakikisheni vinapatikana. Hakuna haja, hamuna haja tena kila siku mbadilishe chama. Kisha wa amanahum min khawf, waache watu waishi peace of mind. Mtu anaweza kutembea saa zote, security iko sawa kabisa. Wallahi hawakuirusha kwa sababu ilikuwa ni against him. Wao wataka wende waambie mheshimiwa, sijui baba, baba mimi na babangu nikuite baba na wazimu mimi. Walikata tena. Angalia walivyokuwa wenzetu wa hapa, unaambia mimi time zimekwisha. Hao viongozi wakasema, watu wote walisimama, mwache shehe aendelee, hizi topic ndo tutakazo sisi, kwa sababu wao watu wamezoea akija pale, tumefurahi baba kuja, tumefurahi na mama umetuletea, sasa mtaka nini? Hakuna lizungumzalo lolote la ukweli. Mpe mtu ukweli, hujamtukana, mwambie sisi tunachohitajia, twahitajia maendeleo, twahitajia tupate chakula kiwe rahisi, twahitaji madawa yapatikane kila hospitali, ziwe na facility za kutibu, kadhalika elimu ipatikane kwa wanafunzi wote. Sio elimu kuna skuli fulani tu ndo zapatikana, hizo henda skuli fulani tu, skuli nyingine haziendi. La, hatutaki kitu kama hicho. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, wa amanahum min khawf, twataka tuwe na amani. Mtu akimwona polisi ajue kama alikuwa na matatizo, alhamdulillah. Sio wewe ukimwona polisi badala ya kusoma kul wallahu huanza Yasini haswa, na hapa ndio kwenye matatizo. La. Sasa umeona? Sasa hivi ndio vitu vitakikanavyo, na hivi ndio yatakiwa mtu aeleze. Lakini wewe ukiwa utampumbaza pumbaza usimwambie ukweli. Sasa huyu kijana alikuja kwa Marwan bin Abdul Malik na wenzake na watu wa mashamba. Huyu kijana akaona hawa wazee, akamwambia hawa wazee walokuja ni wao, mimi nimewafuata tu, na tatizo liko kwa wao, lakini wao haiba yako wanauoga kukuelezea. Akamwambia zungumza wewe. Akamwambia sisi tumepatikana na matatizo kwenye miaka mitatu. Asabatna Sinuna thalath, shida katika miaka mitatu. Mwaka wa kwanza akalatil lahm, nyama ilikwisha mwilini. Mwaka wa kwanza nyama tuliimaliza. Mwaka wa pili adhabati shahm, mafuta pia, mwanzo nyama ilikonda, mafuta pia yakamalizika. Mwaka wa tatu ankatil azma, hata mfupa pia noka duhu ka hakuna. Manake tumekaukiwa kukaukiwa kukaukiwa. Umesikia maelezo huyo? Wa fi aidikum fudhulu amwali, na nyinyi muna pesa nyingi, pesa mali mingi mlionayo. Sasa mimi maneno yangu ni haya, ikiwa haya mali mlionayo ni ya Mwenyezi Mungu, basi waganyeni waja wake. Ikiwa haya mali mlionayo ni ya Mwenyezi Mungu, wapeni waja wake. Na ikiwa haya mali ni ya wao wenyewe, ya watu, yani haya mali ulionayo wewe mfalme ni ya raia, basi wape wenyewe. Ima ya Mungu wagawanyie, ima ya wenyewe waja wape wenyewe, ima yako basi toa sadaka. Sema hakunipa nafasi hata moja hapa, sijui jitetee kwa lipi. Maana yake mmoja katika matatu, ima haya mali yaliyoko ni ya Mungu, yani basi kuwakataza waja wa Mungu mali yao. Ima haya mali ulionayo nyinyi serikali ni mali ya raia, wapeni wenyewe. Ima haya mali mlionayo serikali ni yenu nyinyi, basi wasaidieni raia wenu. Sema maana yake mmoja katika matatu asema huyu kijana hakunibakishia ndiye ya namna kushopoka katika kutotoa, akaamrisha bana, tukueni mali mwaganyia watu. Lakini huyu mfalme ikawa amependezwa sana na ule mtoto, akamwambia mimi nataka kuonana na wewe as a private. Ule mtoto akamwambia sawa. Walipomaliza kutoka wale akamwambia, na wewe sasa una shida gani wataka mimi nikutekelezea? Akamwambia la, mimi sina shida ila shida ya waja. Shida inayowapata waja ndio inaonipata mimi. Waja ikiwa hawana shida, mimi sina shida. Akamwambia lazima kuna jambo wewe wataka. Akamwambia sina, wala Mungu asinipe. Mimi nataka Mungu aniwezeshe wakati waja wana shida niweze kusimama kuwatetea waja. He, leo ingekuwa sisi umekwenda kwanza kila endao kwa rais, kwa nani hujiombea yeye tu, haombei waja. Mpaka tuwe kwenye mbele za watu ndo danganya danganya toto. Lakini pale umepewa nafasi, opportunity, ukitaka kumjua mtu apendao maslahi ya watu, kila nafasi ndogo yeye hulilia umma, kila nafasi ndogo yeye hulilia umma. Huyu ni ndiye mkweli. Kwa hiyo ni muhimu tusisimame na wenye kudhulumu, wala tusisapoti. Kuna hatari kubwa kusapoti wenye kudhulumu. Ya ibadi kullukum dhalun, Mwenyezi Mungu asema nyote mumepotea, illa man hadaituhu, illa yule ambaye kwamba mimi nimemuonesha njia sawa, ni hii niifuate. Fastahduni, takeni mimi niwaongoze. Uhdikum au ahdukum au ahdikum bifathi alhamza wa kasri dal, nitawadulisha njia ya sawa. Yani mtu atake kuongozwa kupitia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma innal huda hudaka tahdi biha man tashau. Na sisi husoma kwenye Qur'ani, man yahdihillahu fala mudhilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha. Mungu ndo huongoza. Lakini sasa hii hadithi ina mambo mengi ndani yake. Hapa kuna masala uliza kuyaelezea kupotea, kwamba sote tumepotea. Kisha yaelezea ya ibadi kullukum ja'iun, sote tuna njaa, illa man at'amtahu fastat'imuni. Ukitaka, ukiwa na njaa mwambie Mungu akulishe. Hufai kwenda kumwambia bah, nasikia njaa, mke wangu nasikia njaa, itakuwa shirki. Mungu asemaje? Nyote mna njaa, taka ni mimi niwalishe. Ukienda kumwambia mke wako nina njaa, maana yake umeshtakia mahala sipo, si ndio?
Manake watu huja kukwambia haifai kumuomba ila Mwenyezi Mungu. Kwenye jambo gani? Sasa wewe una hamu na mke wako, utaenda kumwomba Mungu? Utamuomba mkeo? Yaani kuna mambo hayastahiki kuomba ila kwa Mungu tu. Ndo tuelewe. Kuna mambo hayastahiki kuomba ila kwa Mungu tu. Manake hadithi hii wazi. Na nyuma tulisoma ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia Ibn Abbas, idha sta'anta fasta'in wa idha sa'alta fas'alin. Tena mtoto mdogo wamwambia mtoto ukiomba omba, yani wewe usiende kwa baba, ba nitaka shilingi, ba nitaka pesa, ba nitaka Yani mtoto mdogo Ibn Abbas ana miaka 5, hadithi ile Mtume akimwambia idha sa'alta fas'alillah, ukiomba, yani wewe Ibn Abbas ya Rabbi shilingi 5 basi hapo. Ndio maana yani iwe wewe kuomba kwa yoyote sio wamuomba yeye, hakika waomba kupitia yeye, lakini wajua mwenye kukupa nani? Ndio maana yake. Wa idha sta'anta, ukitaka msaada, taka msaada kwa mtu, lakini ujue kwamba hakuna weza kukusaidia ila kwa idhini ya nani? Ndio maana yake. Sasa ndio hii kullukum ja'i'un, nyote mna njaa, illa man at'amtuhu, illa mimi nilomlisha, fastat'imuni, takani mimi niwalishe, ut'imukum, nitawalisha. Sasa wewe ndio hoteli, hey, lete pilau. Kuna mmoja asema ya Rab, jalia huyu weta niletee pilau huko yeye ataangalia mfukoni, senti za pilau ziko au hakuna? Ziko. Hey, pilau. Siku moja kuna jamaa alikwenda hoteli, alikuwa uzunguni. Alipofika akapewa ile menyu. Sasa ile menyu akiangalia kusoma hazipandi, na picha akiangalia huona sehemu nyingine kuna mapicha mabakuli mekundu mekundu na meno. Sasa kwa bahati mbaya ameketi karibu na mtu, akaangalia ile chakula aliyoletewa na akiangalia kwenye picha akaona kama hini, akamwita waiter, waiter, hey. Ule akaja akamuonesha. Alipoetewa ule bwana, kumbe ile ni pilipili mbuzi imepikwa vizuri, akionda namna hii, kali. Lakini sasa akamwona yule jamaa yuala, maana yake mpaka yuramba vidole, akasema ngoja makimaliza bila shaka ataagizia tena. Mtwana wa kisasawa huyu, sahani moja itamtosha, lazima ataagizia ya pili. Akimaliza yule akamwita waiter, again again. Kumbe again maana yake ndio hichi chakula lacho kiitwa again. Sasa yeye yule akaitwa tena biriani, akaona biriani na lake huitwa nini? Again. Pale chini kuna dustbin, akatuka lile bakuli akaitawanya ile pilipili, kisha akaita waiter again. Akatarajia kwamba naye ataitiwa nini? Biriani, akaitiwa pilipili. Hawa wabaguzi. Hude again vile vile ameitiwa biriani, mimi again pilipili, ngoja. Akaona ule jamaa ameipiga mpaka akamaliza, akasema mtwana haiyamshika, ngoja ataagizia tena nisikilize. Hey, once more. Akasema ngoja tuangalie once more chakula gani? Ikietwa biriani, akanena kumbe jina lingine lake inakuliwa once more. Akaiti hey, once more. Akietwa pilipili aliruka, nyi washenzi, mimi vile vile lilinena again, mkanetea pilipili once more. Akisha muuliza jamaa, sikunena? Yule what? Sasa umeona mtu akiwa mtu angalia mfuko wake, mfuko una kiasi gani akaagizia. Lakini sasa wewe ukija ukitufasiria hizi hadithi ikiwa huna maska katika lugha, utasema ya ibadi kullukum jai, nyote mna njaa, illa man atamtu, illa yule ambaye mimi nimemlisha, fastat'imuni, takani kulishwa na mimi. Sasa kila mmoja itabidi tuje msikitini, si ndio? Ut'imukum. Maana tukutakuwa na maana taatili hapa, msende kazini nyiketini, ya Rabbi tulishe, ya Rabbi tulishe. Manake wewe tafuta kazi, tafuta kusaidie, tafuta atakayekukupa, lakini jua hakika hii ni sababu tu, hakika ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na Haya masala ya tawakkuli ndo masala mazito sana, masala ya hakikatu tawakkuli, kumtegemea Mwenyezi Mungu namna itakiwao. Siku moja kuna bwana mmoja aliulizwa na imamu, akaambia bwana imamu wa msikitini, akamwambia imamu wa msikitini wamuulize yeye, pole bwana, nitakuuliza bwana, wewe wafanya kazi gani? Akamwambia mimi sifanyi kazi. Hufanyi kazi? Akamwambia waishi vipi? Hivyo hivyo tu. Hivyo hivyo ndo vipi? Yo, sisi tufanyao kazi hapa msikitini, mambo kazi, wewe unaniambia tuishi hivyo hivyo. Akamwambia kuna jirani yangu pale Kristo yuanisaidia. Mambo mazuri. Yule bwana akamwambia mimi siji tena kuswali msikitini. Nimekwambia mimi sifanyi kazi, namtegemea Mungu, hukuniamini. Nimekwambia namtegemea binadamu, tena hata si Muislamu, umekuwa sasa sasa mambo dole. Siswali tena nyuma yako. Wewe hufai kuwa imamu. Yaki kuna watu uona wewe, yaki kuna watu wana itikadi za kisawa sawa. Itikadi angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia yule sahaba alikwenda kumshtakia ndugu yake, akamwambia Rasulullah, mimi nafanya kazi, huu kazi yake kuketi msikitini tu. Mwenye Mtume alimwambiaje? La'allaka bihi turzaq, henda wewe kwa ajili ya huyo kukaa msikitini ndo ukapata kazi. Wewe dharau, wamuona huyo hana maana yote, pengine wewe Mungu akufungulia milango ya kheri kwa ajili ya baraka ya huyu kukaa msikitini, lakini sio kukaa kujaribu jaribu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambiaje? Lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa, hapa ndipo pazito, haqqa tawakkulihi la razakakum kama yarzuqu at-tayr. Bosi, mumeona ndege wakipanga mpangilio kwenda kufanya kazi? Kazi ya ndege ni ipi? Yaghdu khimasan wa yaruhu bitanan, asubuhi hutoka matumbo matupu, jioni akirudi ameshiba. Mwenda ukulawa, muna plani gani? Muna GPRS gani? Si twendeni tu. Sisi ni juu letu kutoka na yeye ni juu lake kutufanya nini? Kutupa. Basi wewe ruka. Angalia kule kwetu wale wavuvi wakitupa ule mshipi, ukwambia shika ita na mimi shike ita, kashi tumwate nani? Mungu. Basi yeye amerusha, basi ameshatawakal. Mimi nimetawakal, khalas, nimesharusha, nimemwatia Mungu. Takuya kibora, takuya ni papa, atakuya ni mamba, atakuya kitunusi, shauri yake. Mimi kazi mimi yulangu mimi ni kurusha tu. Umeona? Na ndio Waswahili wakasema gula kutanga lina baraka. Wewe kazi yako ni kutoka, mwatie yeye kisha. Na yule ambaye hakutoka usimlaumu. Hujui mategemeo yake ni yana nguvu kiasi gani. Yaweza yakawatoa wenye kuwatoa huko wakaja wakampa yeye hapa. Na hiyo leo ketizie tu Lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayr yaghdu khimasa wa yaruhu hutoka matumbo hayana chochote. Hujaona kurabu akipanga plani, lakini ni ule ukizuba wewe umekaa na mkate kwenye dirisha nwene pwa ule umepita nao. Matezo Mungu humpa by any means, hata nyakua popote. Wewe ukitukuzia ziazi namna ile umefungua mwala mara wa amepita ule ameshanyakua. Subhanallah. Ya akhi, Mwenyezi Mungu, angalia, nilitoa kisu hapa wakati wa Nabii Allahi Daud. Nabii Allahi Daud, kuna mwanamke alikuwa na mayatima. Kazi yake huyu mwanamke alikuwa akishona. Sisi hatuisti kushona, kushona ni cherehani, kufuma kama zile sweta zile kwa sindano ile inaitwa kufuma. Alikifuma sweta zile. Unajua sweta? Mzijua sweta zile za baridi zile. Sasa huyo alikifuma. Sasa kwa bahati alikuwa hufuma sweta nyekundu. Kengewa akipita akaiona sweta nyekundu akaona mpande nani? La nyama, akaitukua. Ule mwanamke akanena, Mungu we, dharubu zote mimi badala kunitolea tajiri kwa kununua kunitolea kengewa akanitukulia. We Mungu si mwadilifu. We Mungu udhulumu sana watu. Akaja mpaka kwa Nabii Allah Daud.
Hamuuliza Nabii Allah Daud, Nabii Allah Daud atakuuliza, huu Mungu wako ni mwadilifu au hudhulumu? Nabii Allah Daud akamwambia Mungu wangu hadhulumu. Ah, haiwezekani. Saa nyingine hudhulumu. Mimi sikubali. Mimi na mayatima wawili. Ye baada ya kunisaidia na kunisapoti na kile nilonacho pia hunipokonya kivipi? Akamwambia mimi nilikuwa hufuma, yani ushona sweta nyekundu. Imekaribia kumaliza. Manake nikimaliza ngaa huzanya kapata riziki ya miezi miwili. Siyaimaliza vizuri, memtuma kengeo amekuwa kuitukua. Hiyo utaniambia utanielezea lugha gani mpaka nielewe kwamba Mungu wako ni mwadilifu? Sasa Nabii Allah Daudi uketizie, unaona yule mwanamke hajamjibu, kumetokea watu wawili. Nabii Allah Daud, Nabii Allah Daud, naam. Wameleta senti hizi bwana, nataka utoe sadaka. Nabii Allah Daudi awajua wale matajiri. Wajua kuna matajiri ukimwona, kuna tajiri ukimwona hutoa sadaka, jua kuna mtihani ulikuwa umempata. Kuna watu hawajui kutoa bwana mpaka kwa mitihani. KRA amemwendea sasa, bala shekhe bwana nataka dua. Yani kuna watu hawajui kufanya dua mpaka wafanye nini? Wafinywe kidogo namna hii. Malori yameshikwa shikwa au magari yameanza kuchomeka chomeka, ndo hapo nakuzengea shekhe takazunguo lani. Basi tu hasadi hasadi, si hasadi hasadi. Mambo kisu kimefika wapi? Kooni. Nabii Allah Daudi akawa hawa siku zote mimi nawajua wana senti siku zote, hawajaliwa kwa kutoa senti. Yeo ilikuwaje? Nabii Allah Daudi akawauliza kulikoni? Akamwambia bwana, sisi tulikuwa baharini, tumetoka na mzigo huko, kwa lugha ya kisasa hayakuwa haya, lakini kuweza tumetoka na mzigo Dubai, tukifika katikati ya bahari jahazi ikatoka hasho. Hiyo hasho au nikwambie ngurudi, kuna kipande huwekwa kwenye ile jahazi ukifika juu kama ina maji ukitoa ile maji hutoka. Sasa imeshopoka, tukatafuta kitu tufanye nini, tuzibe kwa nini, hatuna kitu cha kuweza kuzibia. Tukainua mikono, Mungu akitutolea ndia tutatoa sadaka tukuetewe Nabii Allah. Mara mwana kengeo amepita ametuteremshia suweta nyekundu. Ai, sweta tukiiweka ikakubali. Sasa na sisi alikuwa tumeshaweka nadhiri kwamba Mungu akituvusha salama, mzigo ukafika salama hii jahazi, tutatoa kama ni 2000. Hapo 2000, yani kama mtu sasa yuko kwambia atatoa milioni 2. Ndo hizi tumeeta. Nabii Allah Daudi akachukua kile kifuko akampa yule mwanamke, akamwambia umeona, ungekaa maisha yako akasuka sweta wewe ungepata sentizi. Mungu ufanyie biashara mpaka baharini. Umeona? Umeona kwamba Mungu wangu mwadilifu? Wewe ungezanya maisha yako ungepata pesa hizi. Lakini Mungu amejalia kufanyia biashara wewe, ungeketi ukauza sweta mwamua mpaka lini? Ha, shika milioni 2, milioni 2 hii. Sweta kila siku wewe ukiuza 300 300, milioni 2 kwa pamoja hii. Ona? Na wale matajiri wale Mungu aliwasuka suka mpaka wakaweka nadhiri, fanya matezo. Mungu akitaka akhi we he. Sasa ndo waambiwa, taka kwangu mimi. Mimi ni hodari kukufanyia mipango. Wewe mwenyewe utashangaa inkuaje kuaje. Lakini ukitaka kwa ujanja ujanja wako, fastat'imuni ut'imukum. Kwa sababu gani? Inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Ya ibadi kullukum arun. Ehe. Nyote mko uchi. Time. Una swala? Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam. Ha, bismillah.